Yesu asifiwe sana. Ya kibinafsi namshukuru sana Mungu kwa neema na kibali chake ambacho amenipatia kuwepo tena mbele yenu siku ya leo. Hii ni mara yangu ya kama ya ngapi? Kama ya tatu hivi. Shaka mwenyeji mwenyeji kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina langu ninaitwa Charles Festo. Nimetokea katika kanisa la BCIC Mbezi Beach. Wanawasalimia sana. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wenzangu niliokuja nao kwenye semina ya mwanzo wanawasalimia sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mbona mmepoa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji alisema kuhusiana na chawa. Si ni chawa wa Yesu. Sijaona machawa wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kidogo, hapo kidogo. Kwa sababu chawa lazima achangamke. Bwana Yesu asifiwe. Ya, leo ni siku nyingine tena na kiongozi amesema kuna tamasha kubwa kabisa la kusifu na kumwabudu Mungu. Kwa hiyo leo nitakuwa na ujumbe mchache kabisa, na ujumbe wangu umekaa kimaelekezo, umekaa kimaelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni siku ya Pentekoste. Siku ya Pentekoste ilikuwa ni sikukuu kubwa ya Kiyahudi ambayo ilikuwa inafanyika siku 50 baada ya Pasaka, ambayo siku kama ya leo ndipo siku ambapo Roho Mtakatifu alishuka duniani kwa mara ya kwanza na kujaa ndani ya watu. Walikuwa watu 120. Soma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, utaona jinsi ambavyo Roho Mtakatifu alivyoshuka. Ilikuwa ni siku kama ya leo. Kwa hiyo leo ni siku ya Pentekoste. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo tarajia mambo makubwa sana ambayo Mungu atakwenda kuyafanya kwenye maisha yako siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Jumbe wangu unasema msaidizi mwingine. Msaidizi mwingine. Msaidizi mwingine. Tasoma kwenye kitabu kile cha Yohana sura ile ya 14 na mstari ule wa 16. Biblia inasema, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Mstari wa 17. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui. Maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Haya ni maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Anasema ndiye Roho wa kweli, ndiye Roho wa kweli. Anasema ulimwengu haumtambui, bali sisi tunamtambua, maana anakaa kwetu naye atakuwa ndani yetu. Msaidizi mwingine. Kumbuka Bwana Yesu alipokuwa duniani alikuwa ni msaidizi kwa wanafunzi wake katika maeneo mengi sana. Hata wakati fulani unaona alikuwa anawaombea wakiwa na magonjwa, anawaombea wanapona, wakiwa na wamekwama, kama Petro amekesha usiku kucha anavua samaki hajapata. Yesu akaja akamwambia rusha ile jarifa, aliporusha akapata samaki. Kwa hiyo Yesu alikuwa ni msaidizi kwa wanafunzi wake kwa mambo mengi sana, na walimzoea Bwana Yesu. Kafika mahali Yesu anawaambia, ninaondoka ninaenda kwa Baba. Some kitabu kile cha Yohana sura ile ya 14 na mstari ule wa kwanza. Kitabu kile cha Yohana sura ile ya 14 mstari ule wa kwanza. Unaona anasema, Kianzia mstari wa pili anasema, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda kuandalia mahali, nitakuja niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Wanafunzi wa Yesu wakashtuka kidogo kwamba tumeshamzoea huyu Yesu, tumeshazoea uwepo wake. Sasa anasema anaondoka, anaenda kwa Baba. Tutakaeje tena peke yetu? Tutakuwa ni kama yatima. Ndipo Yesu anaambia, sitawaacha yatima, nitawaletea msaidizi mwingine ambaye ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Anasema ndiye Roho wa kweli. Anasema ulimwengu hautamtambua kwa kuwa umo, ila wewe utamtambua kwa maana atakuwa ndani yako. Roho Mtakatifu ndiye msaidizi mwingine ambaye ametumwa na Yesu Kristo kuja kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo kibinafsi hauwezi, na Bwana Yesu alijua kabisa hatutaweza. Tunaona akina Petro, Yesu anawaambia kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Anaondoka mlimani, anarudi wameshalala. Kesheni muombe, wanalala. Kesheni muombe, wanalala. Akasema nitawaletea msaidizi mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Bwana Yesu alikuwa ni msaidizi kwa wanafunzi wake. Anawaambia ninaondoka, naenda kwa Baba yangu kwenda kuandalia makao, ili nanyi nitakapokuwepo nanyi mpate kuwepo. Kaona hapana, tutakaeje peke yetu? Tumeshamzoea Yesu. Kwanza tukiwa na Yesu, ule uwepo wake tunakuwa pamoja naye, tunahisi uwepo. Hasa anaondoka. Wanafunzi walipata shida kidogo, walipata shida sana. Ndipo Yesu anawaambia nitawaletea msaidizi, kwa sababu Yesu alikuwa ni msaidizi kwao. Anawaambia msiogope, nitawaletea msaidizi mwingine. Ni nani huyo? Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Yohana sura ile ya 5 mstari wa 30. Kitabu kile cha Yohana sura ya 5 na mstari ule wa 30. Tunaona maneno ya Bwana Yesu anasema, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe siwezi kufanya neno mwenyewe. Kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Huyo ni Bwana Yesu anasema siyatafuti mapenzi yangu, bali mapenzi yake Baba aliyenipeleka. Yesu Kristo alikuja kuyafanya mapenzi yake Baba aliyempeleka. Lakini pia baada ya kufanya mapenzi ya Baba, tunaona Yesu anaondoka, anakaimisha ile mamlaka chini ya nani? Chini ya Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu mahali fulani wakati alikuwa yuko juu ya msalaba anaenda kuuawa, akafika mahali akasema, Baba, kikombe hiki kiniepuke. Lakini akasema isipokuwa mapenzi yako yatendeke. Anatamani kikombe kimwepuke, lakini anasema kwa sababu ni mapenzi yako Baba, niko tayari. Akateswa msalabani kwa ajili yetu. Aliteswa si kwa ajili yake mwenyewe, aliteswa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na huu ndio upendo mkubwa sana na upendo wa ajabu. Hakuna upendo ulio mkuu kama huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya ndugu zake. Yesu alifanya hivyo, aliutoa uhai wangu na wako, uhai wake kwa ajili yangu mimi na wewe. Huo ni upendo mkubwa sana wa kimungu. Lengo ni nini? Ni mimi niliyekuwa nimepotea, sikuja kuyafanya mapenzi yangu, bali mapenzi yake Baba aliyenipeleka. Na Roho Mtakatifu mwenyewe alipokuja anasema kwenye hii kitabu cha Yohana sura ile ya 16 Na 13. Kitabu cha Yohana sura ile ya 16 na 13. 16 13 Yohana. Yesu anasema hivyo, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayosikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Umeona, Roho Mtakatifu amekuja kumtukuza Yesu Kristo. Anasema amekuja hayasemi yaliyo yake, anatoa yaliyo ya Baba na anatoa ya Yesu na kutupasha habari. Umeona, kuna wakati katika kipindi na awamu za utendaji wa Mungu duniani, kuna kipindi ambacho Baba alitenda kazi duniani kama Baba. Baadaye kikaja kipindi ambacho akakaimisha ile mamlaka chini ya Yesu Kristo. Baada ya hapo Yesu Kristo akakaimisha ile mamlaka chini ya Roho Mtakatifu. Kipindi tulichonacho leo ni kipindi cha Roho Mtakatifu. Mtendaji mkuu sasa katika kanisa ni Roho Mtakatifu. Ndio maana kanisa lisipotambua na kumpa heshima alionayo Roho Mtakatifu, kanisa linakuwa ni yatima. Yatima ni mtu ambaye amekosa, hana wazazi. Roho Mtakatifu ndiye mlezi wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ndiye mlezi wa kanisa. Kanisa likimkosa Roho Mtakatifu, inaweza ikawa ni sehemu tu ya ikawa kama ni makutano tu. Kanisa bila Roho Mtakatifu ni yatima. Hakuna ibada tunaweza kuifanya kama hatujatambua heshima ya Roho Mtakatifu. Sikia mtu anakuambia mimi Roho Mtakatifu hayupo. Unawezaje kumpinga Roho Mtakatifu wakati Roho Mtakatifu amebeba dhamana kutoka kwa Yesu Kristo? Mtu mmoja alisema mimi siwezi kumfuata Yesu. Nabii mmoja wa uongo huyo. Mimi siwezi kumfuata Yesu kwa sababu Yesu alikuwa mwana wa Mungu na mimi ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo siwezi kumfuata Yesu kwa sababu Yesu ni mwana wa Mungu. Na mimi ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo mimi napokea kwa Mungu kama Yesu alivyopokea kwa Mungu. Kwa hiyo anasema siwezi kumfuata Yesu. Nikasema wewe hajajua, kama ukajiuliza swali, huo wana wa Mungu wewe unaupata wapi? Kwa sababu ili tuwe wana wa Mungu tunaupata kwa kumwamini nani? Yesu. Huwezi kusema humfuati Yesu alafu ukasema wewe ni mwana wa Mungu. Sasa wewe huo wana wa Mungu umeupata wapi? Sababu ili mtu afanyike mwana wa Mungu ni lazima kwanza amwamini nani? Yesu Kristo. Biblia inasema wote waliopokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu amekuja kutusaidia kwenye yale mambo tusiyoweza. Roho Mtakatifu amekuja kutusaidia kwenye yale mambo tusiyoweza. Anajua kuna changamoto ambayo unapitia. Anajua kuna jambo ambalo unatamani akuvushe. Anachokihitaji kwako ni wewe kumruhusu na kumpa nafasi ndani ya moyo wake akusaidie. Roho Mtakatifu anajaa ndani ya mtu ambaye yuko tayari. Yuko tayari. Yuko tayari. Huyo ndo Roho Mtakatifu anashuka na kujaa ndani yake. Twende tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 2 na mstari ule wa kwanza. Matendo ya Mitume sura ile ya 2 na mstari ule wa kwanza. Sema hivi: hata ilipotimia siku ya Pentekoste, Walikuwako wote mahali pamoja, ukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote walikuwa wameketi. Kukatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Hii siku Roho Mtakatifu aliposhuka ilikuwa ni siku ya Pentekoste, ambayo ilikuwa ni sikukuu kubwa kabisa ya Wayahudi, ambayo ni siku ya 50 baada ya Pasaka. Ilikuwa ndio siku kama ya leo. Petro na wale mitume wengine watu 120 walikuwa wamekutanika mahali pamoja wakimwomba Mungu na kumsifu Mungu. Roho Mtakatifu akategele siku ya sikukuu, akashuka juu yao. Biblia inasema aliposhuka juu yao wakajaa Roho Mtakatifu. Anasema wote wakajaa Roho Mtakatifu na kusema kwa lugha nyingine. Wote 120 walijaa Roho Mtakatifu na kusema kwa lugha nyingine. Ile siku ya Pentekoste, siku kama ya leo. Siku kama ya leo wote tutajaa Roho Mtakatifu. Wangapi wanaamini kwamba leo watajaa Roho Mtakatifu? Bado sijaona, bado naona kuna watu wana mashaka mashaka. Wangapi wanaamini kwamba leo watajaa Roho Mtakatifu? Nione mikono juu namna hii. Haleluya! Leo ndio ile siku ya Pentekoste. Leo ndio Pentekoste kwetu, ambaye leo na sisi tunakwenda kujaa Roho Mtakatifu. Kama bado hujapokea Roho Mtakatifu, leo ni siku ya Pentekoste kwako ya kujaa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa umeshapokea utakwenda kujaa, na ikiwa bado utapokea, lazima upokee. Roho Mtakatifu sio kwa ajili ya watu fulani tu. Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya watu wote, watu wote. Kila aliyemwamini Yesu ana sifa ya kupokea Roho Mtakatifu. Kitabu cha Matendo ya Mitume hiyo sura ya 2 na mstari ule wa 38. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari ule wa 38 na 39. Tuanzie tu 39. Anasema hivi: kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu, na kwa watu wote walio mbali, na kwa watu wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Ahadi ya Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya watu wote, anasema walio mbali na kwa watu wote watakaoitwa na Bwana Mungu wamjie. Kila mtu aliyemjia Yesu Kristo, ahadi ya Roho Mtakatifu ni kwa ajili yake. Ndio maana amesema ni kwa ajili ya watu wote walio mbali na kwa ajili ya watu wote watakaoitwa na Bwana Mungu amjie. Hata mtu atakayeokoka kesho, atakayeokoka mwezi ujao, bado ahadi ya Roho Mtakatifu ni kwa ajili yake. Roho Mtakatifu anachohitaji kwako, anahitaji uwe na kiu na shauku. Kiu na shauku. Tamani Roho Mtakatifu. Tamani hiyo kiu ya kumpokea Roho Mtakatifu. Hakuna namna ambavyo utaweza kuishi katika maisha ya ushindi katika dunia hii iliyochafuka kwa namna ya ajabu sana, iliyojaa maovu, pasipo Roho Mtakatifu. Mtumishi wa Mungu ametangaza maombi siku ya, kama sijakosea, Jumanne na Ijumaa. Namshukuru Mungu nilipata neema Ijumaa pia tulikuwa mahali hapo kwenye maombi hayo ya masaa 6. Ilikuwa ni siku ya ajabu sana. Tulimwona Mungu kwa namna ya pekee sana. Roho Mtakatifu akijaa ndani yako anakuja kukusaidia hata kuomba. Kwenye Warumi 8:26 anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo. Roho Mtakatifu anakusaidia udhaifu wa kutokujua kuomba. Tushika jana kwenye semina akasema kabla hajapokea Roho Mtakatifu amewahi kupangilia maombi yake.
Akajikuta ameomba serikali, ameombea kanisa, ameombea mahitaji yake, kuja kuangalia saa ametumia, anajua labda ameomba hata masaa 5, anakuja kumbe nimetumia nusu saa. Alikuwa anaomba kwa akili. Kwa akili maanake ni kwa lugha inayoeleweka. Lakini Roho Mtakatifu akijaa ndani yako, unaweza kujikuta unajua umeomba lisaa, kuja kuangalia saa ukakuta umeshaomba masaa 3. Kuna wakati Roho Mtakatifu anaweza akashuka akakamata kwenye kinywa chako, ukajikuta unaanza kunena kwa lugha, unajisikia ule uwepo wa Mungu na ile amani na ile furaha ya Roho Mtakatifu, unatamani kuendelea, unatamani kuendelea, kila utamani kuacha, unaona hapana, ngoja niendelee. Kuja kuangalia umeshachelewa, ulikuwa unataka uende kazini, saa nyingine umeshachelewa. Unajua umeomba lisaa, kumbe umeshaomba masaa 2. Hiyo ndio raha ya Roho Mtakatifu, kwa sababu ni msaidizi. Zakayo anasema nimeomba sana, nikatamka mambo yote, nikaombea familia, nikaombea kila kitu. Kuja kuangalia saa, leo nimeomba, kuangalia saa, nusu saa. Kama ulikuwa ndo una maombi yako unasema masaa 3, unaanza kuchoka. Bado masaa 3 atafika kweli leo? Maana nusu saa nishamaliza mahitaji yangu yote. Nusu saa nishamaliza mahitaji yangu yote. Masaa 3 nitamaliza kweli? Utaombea familia, utaombea watoto, lakini ona sio. Lakini Roho Mtakatifu anakuja kukusaidia. Anajua peke yako huwezi. Kianza kunena kwa lugha tu, unapata ile connection ya Roho Mtakatifu ndani yako. Unapoanza kunena kwa lugha tu, karamashanda unakuja kuibuka hapo saa 12. Haleluya! Ndio maana tunamhitaji Roho Mtakatifu. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Alisema nitawaletea msaidizi mwingine, ndiye Roho kweli, ambao ulimwengu hawezi kumpokea kwa kuwa humuoni, bali wewe utamtambua, maana leo anakwenda kujaa ndani yako. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, ulimwengu hautamtambua, ila wewe utamtambua, kwa sababu yuko ndani yako, utamtambua. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, hata ibada yako inakuwa ni ya tofauti sana. Unaweza ukawa unamwabudu Mungu kama mazoea, labda naenda Jumapili kanisani kwa sababu tu nataka tu niende kwenye ibada, lakini Roho Mtakatifu akijaa ndani yako, hautafanya ibada ya mazoea tena. Hautafanya ibada ya mazoea. Kwanza utakuwa unaanza kutembea na nguvu za Mungu, utaanza kutembea na uwepo wa Mungu. Ukijaa Roho Mtakatifu katika ulimwengu wa roho, yaani umepandishwa kwenye renki nyingine. Na wanaofahamu mapepo, wachawi na waganga, Lusifa na malaika zake anajua kwamba huyu mtu akijaa Roho Mtakatifu amepandishwa kwenye viwango vingine na sitamweza tena. Ndio maana watu wanapinga habari za Roho Mtakatifu. Unaweza kuona upinzani wa Roho Mtakatifu ni mkubwa sana. Mwingine anakuambia sio lazima kupokea Roho Mtakatifu. Mwingine anakuambia sio lazima. Yesu kamtoa anasema nitakuletea msaidizi mwingine. Lakini kuna watu wengine wanasema sio lazima kupokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu asipokuwa lazima kwenye maisha yako, utafanya ibada ya mazoea. Hakuna uwepo wa Mungu. Au unafanya tu mazoea, mradi tu nimemwomba Mungu, mradi tu nimeenda kanisani, inakuwa ni ibada ya desturi. Roho Mtakatifu akijaa ndani yetu anatutoa kwenye ibada ya desturi, ibada ya mazoea, ibada iliyojaa na yatima. Yaani yatima ni mtu ambaye hana walezi. Kwa hiyo bila Roho Mtakatifu unakuwa ni kama yatima, yaani uko peke yako, huna msaidizi, yaani uko peke yako, yaani uko peke yako, unakuwa mpweke. Roho Mtakatifu akija ndani yako anakuondolea upweke wa kiroho. Kuna wakati unauhisi kabisa uwepo wa Mungu, unatembea na wewe. Kimruhusu Roho Mtakatifu akajaa ndani yako na ukaruhusu hiyo tabia ya kuomba katika Roho. Mimi nimefurahi sana niliposikia kuna maombi ya masaa 6 Jumanne na Ijumaa.
Kaona hii ni chance kubwa sana ya kuja kuimarisha mahusiano yangu na Mungu, kuja kuzungumza na Baba. Roho Mtakatifu akijaa ndani yako, unaporuhusu kuomba katika Roho, ndio unapozidi kuimarisha uhusiano wako na nani? Na Mungu. Hakuna namna ambavyo unaweza kuimarisha mahusiano na mtu kama hakuna mazungumzo. Hata kama ni rafiki yako ambaye unampenda sana, kama uzungumzi naye, hapo hakuna urafiki. Mawasiliano ndipo anaboresha mahusiano. Ukiacha mawasiliano, hakuna tena mahusiano. Mashangaa namba yako mwisho wa siku kwenye simu ameshafuta. Siku nampigia simu anakwambia, "Halo, unaongea na nani?" Hakuna mawasiliano. We nani? Ni fulani. Ah, ndo naanza kumkumbuka tena. Kwa nini? Hakuna mawasiliano. Roho Mtakatifu anapojaa ndani yako na ukatenga muda kama ya masaa 6, Jumanne na Ijumaa ya kuja kuomba, unavyozidi kuomba katika Roho kwa muda mrefu, tunavyozidi kuimarisha uhusiano wako karibu na Mungu. Tunamkaribia Mungu kwa kuomba. Maombi ndio anatuweka karibu na Mungu. Yaani ukiacha maombi kiroho unakufa. Uhai wa mtu kuendelea kusimama kwenye imani, ufahamu wa neno la Mungu ni kuwa na ufahamu wa neno, lakini kuwa na maisha ya maombi, kuwa na maisha ya maombi kila wakati ya kuomba, hayo yatakufanya uwe hai kiroho. Watu wote wale walioacha maombi wakapuuzia masuala ya maombi, fuatilia maisha yao. Mimi nina shida za watu wengi sana. Ndicho tumeokoka, tunakuja kwenye maombi kila wakati. Wakati mwingine tunaenda kukaa kanisani, tunazunguka kanisani tunaomba. Utaona mbona hawa wanashinda shinda kanisani, hawana kazi za kufanya. Lakini tunakuwa kanisani, tukipata muda tunaenda kanisani, tunafurahi, tunasoma neno, tuna discuss, tunaomba. Kumbe tunapoendelea kuomba ndio tunapozidi kuimarisha mahusiano yetu na Mungu. Wale wengine waliopuuzia habari za kumwambia njoo kwenye maombi, anapuuzia maombi akawa amekata. Fuatilia maisha yao, wengine walisharudi nyuma. Kwa nini? Walikosa ukaribu na Mungu kwa njia ya maombi.